Ikiwa unatarajia kufanya ujenzi katika eneo lako, haya ni mambo ya msingi kiroho kuyafanya kabla hujaanza ujenzi wako. Mahali popote unapotaka ufanye ujenzi, tambua kwamba kabla ya wewe kuna watu walikuwepo eneo hilo, na kila eneo lina wakuu wake wa anga, watu wanaosimamia kiroho maeneo hayo. Hivyo kama unataka kufanya ujenzi, kama hujazingatia mambo haya kiroho, unaweza ukajikuta unaanzisha mambo alafu unashindwa kuyamalizia. Kuna watu wengi walianza ujenzi alafu wameshindwa kumalizia. Wengine wamefanya tofauti na vile ambavyo walikuwa wamekusudia. Wamejikuta wamefanya tofauti kwa sababu wakuu wa anga na watu wanaomiliki ardhi katika ulimwengu wa roho wamekataa mtu huyo kufikia malengo yale ambayo alikuwa amekadiria au alikuwa ameyakusudia. Nataka nikupe mambo muhimu ya kuyafanya. Mambo haya yatakusaidia katika ujenzi wako na yatakusaidia kulala kwa amani. Umewahi sikia kuna watu wanajenga alafu wanauza maeneo hayo. Kwa sababu gani? Kuna namna katika ulimwengu wa roho zipo nguvu zinazoweza kuwafanya watu wakajikuta wamefanya maamuzi hayo pasipo hata wao kupenda au kutarajia. Tunahitaji kujua ni namna gani tunaweza kufanya katika namna ya kiroho ili kuweza kufanya maeneo yetu yakawa ni maeneo ya baraka, sio ya laana au sio ya kupoteza tena, katika jina la Yesu. Jambo muhimu ambalo natamani nikuambie siku ya leo, anza kuombea ardhi ya eneo hilo. Ombea mahali hapo ambapo unataka uanze kufanya ujenzi. Komboa kila ambacho kiliwahi kufanyiwa miaka ya nyuma kabla yako, na kila umiliki ambao ulikuwa umefanyika kabla yako uhamishe katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna watu wanamiliki maeneo kwa namna mbili. Kuna umiliki wa namna ya kimwili na umiliki wa namna ya kiroho. Itambulike ya kwamba katika ulimwengu wa roho tumeambiwa kwamba mahali popote tutakapokanyaga nyayo za miguu yetu, Mungu ametupa kuwa petu. Na nikukumbushe jambo hili, mahali palipoitwa Kanaani kwanza palikuwa sio mahali pa Waisraeli, palikuwa ni mahali pa Wakanaani. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alitaka mahali pale pawe pa Waisraeli. Ijapokuwa Wakanaani ndio walikuwa wenye nchi na ndio walikuwa wamiliki, lakini Mungu alisema katika ulimwengu wa roho mahali pale amempa Ibrahimu na uzao wake. Kwa Wakanaani walikuwepo mahali pale, lakini walijikuta hawana furaha na maeneo yao, na wakajikuta wanauza, wakajikuta wanaondoka, wanahama. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho iliandikwa mahali pale ni pa Waisraeli. Hivyo hata eneo ambalo upo unaweza ukawa unamiliki kwa namna ya kimwili, lakini unahitaji nguvu ya kiroho ili kuweza kupamiliki pia mahali hapo. Ukipamiliki mahali kwa nguvu ya kiroho na ya kimwili, hata ukipanga mipango yako itafanyikiwa. Hii ikusaidia hata kwenye nyumba za kupanga. Kila nyumba imenenewa, kila nyumba imezungumziwa, kila nyumba imesemewa. Jitahidi unapohamia kwenye nyumba, vunja kila utawala na umiliki katika ulimwengu wa roho. Miliki mahali hapo katika ulimwengu wa roho, ili kila mpango unaopanga ufanyikiwe, kila malengo unayoyaweka yaende. Kuna watu wanapanga kwenye baadhi ya nyumba au baadhi ya maeneo, wanajikuta hawaoni mafanikio, ndio kwanza wanarudi nyuma. Huwezi kujua background ya hapo nyuma, nini kilifanyika na nini kilinenewa, nini kilitendwa kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo jipe muda wa kuombea mahali hapo. Jipe muda wa kusemesha ardhi ya mahali hapo. Iguse ardhi, isemeshe, iambie na ikomboe, inunue kwa damu ya Yesu. Ni kweli umelipa fedha kwa namna ya kimwili, lakini komboa katika namna ya kiroho pia. Baada ya kufanyikisha jambo hilo, unahitaji kufika tena kukomboa mipaka. Komboa mipaka, weka ulinzi kwenye mipaka. Weka ulinzi kwenye mipaka yote. Kama ni nyumba umepanga au ni chumba umepanga, kikomboe, weka ulinzi kwenye chumba chako, kwenye mipaka yote, kwenye maeneo yako, ili kila silaha itakayorushwa isifanyikiwe. Baada ya kufanya hivyo, wakati mwingine ni vizuri ukawa na sadaka yako ya kuvunja madhabahu ya mahali pale na kukomboa na kulinda, ili Mungu aweze kuambatana na wewe katika kile ambacho unataka kukifanya. Lakini muhimu sana ni kunenea, ni kuzungumzia. Utaenda kumuona Mungu akikuonekania kwa namna ya ajabu. Utaenda kuona ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja nawe, na kila utakaolianzisha litafanyikiwa na kufaulu, kwa sababu ipo nguvu ya kiroho ambayo imeambatana na wewe katika umiliki. Nataka nikuombee ikiwa unataka uanze ujenzi wako, na hayo mengine niliyokushauri unaweza kuyafanya. Hata kama bado, lakini una mpango huo, mipango nayo kuna muhimu kuiombea. Yaani kuna umuhimu wa kuiombea mipango, kwa sababu shetani huwa anaharibu mipango, anaharibu malengo. Na Mungu atakusaidia. Unaweza kainua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaleta hitaji la mtumishi wako. Imani yake anaamini kwamba wewe Mungu ndiye mjenzi. Mungu ndiye anayefungua milango ya fedha. Baba, ninaomba kibali cha kujenga. Navunja kila roho za giza. Wengine wamezaliwa kwenye familia ambazo zinakataa maendeleo.
Wengine wamekaa kwenye maeneo ambayo yanakataa maendeleo. Pengine kuna mkuu wa anga anayezuia, kuna wakuu wa anga wanaotaka nyumba za mahali fulani zifanane, yaani wote wa eneo hilo wawe namna hiyo hiyo, watu wa eneo hilo wawe hivyo hivyo. Hata mtu ukitaka ubadilike na uwe katika hali nyingine, unajikuta madhabahu na mizimu na miungu ya mahali hapo inakuita. Naivunja hiyo mizimu, navunja hizo madhabahu, navunja hayo majini. Pengine Bwana, eneo ambalo unataka ajenge, kulikuwa kuna watu wanamiliki, au wakati huu kuna namna umiliki wa kiroho unaendelea. Kila akipanga mipango anajikuta anashindwa kufanyikiwa, na kila akiweka malengo wakati mwingine anajikuta anapuuzia, wakati mwingine mpaka anasahau kwamba ana maeneo fulani au ana eneo fulani, hawezi nguvu ya kuendeleza hana tena. Baba, ninakemea hiyo roho ya giza. Nafungua macho yako kuanzia sasa unaponisikia, nafungua ufahamu wako, nafungua wepesi wako, nafungua uchumi wako. Pokea kibali, pokea nguvu ya kujenga, pokea nguvu ya kuendeleza, pokea nguvu ya kufanyikiwa, pokea nguvu ya kumiliki, pokea nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Na kutenga na ubaya wote, na kutenga na kazi za giza zote, na kutenga na roho za uharibifu. Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Pokea wepesi, pokea nguvu ya Mungu ikusaidie, pokea ulinzi wa Mungu. Roho za kijicho, roho za chuma ulete, roho za mizimu, roho za maagano ya kipepo, maneno mabaya na yafuta katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Pokea kibali katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia, amekubariki na amekutia nguvu. Unatamani uende kuwasiliana nami? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Pia unaweza kuendelea kunifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kusubscribe na kunifollow ikiwa umebarikiwa na huduma hii. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.